Hatupiki, hatuli, hatunywi. Baba zako tunawapa mgongo, tunawaasi kwa sababu ya kupata haki yetu. Mpaka hii leo tumewapoteza mpaka watoto wetu akili ni taadhira, na bado haki haijapatikana. Tunasema Maalim, mkoba wa fundi na ugangiwe, tutizame nyuki na ukaliwe, lolote liwe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Katika serikali yako tutakayoichukua kesho kutwa, umejipanga vipi na mambo ya ajira kwa vijana? Katika hii baraza ya mushroom tuna karibu watu 6 wamemaliza chuo, lakini wanafanya interview, yani wanatokea wa kwanza, lakini wakifika kule wanaambiwa baba wewe umetokea wa kwanza huko, lakini wajua watu tena wanasema hivi hivi hivi, kwa hivyo itabidi ukae upande. Hasa katika serikali yako, sijui swala hili utalichukulia vipi?
Sema kama kupigwa baba, tushapigwa sana, kuteseka tushateseka sana. Tunachokitaka ni ngangari ikisimama, usiturushe nyuma, tuache twende mbele. Kama kufa tufe, tumalizike sote, hapana kubakia mtu. Lakini mali msirudi nyuma.
CCM ambao hawakuajiriwa? Hakuna. Kwa nini waache wale waje kupewe? Tena sikia, wanapelekwa kwenye madarasa ya itikadi, na darasa la itikadi ni Maalim Seif tu basi, Maalim Seif tu tangu mwanzo mpaka mwisho, Maalim Seif tu. Kumbe Maalim Seif kaka hapa, kumbe Maalim Seif kaka nini, kaka hapa kumbe. Wakati mwingine kuna maeneo wanafundishwa kutunga shabaha, basi mbele inawekwa picha ya Maalim Seif. Sasa watunge nini shabaha kwenye picha ya Maalim Seif kwamba huyu ndo adui sana wa nchi. Hapo ndipo kufika. Kwa hiyo wanasema vijana wasia wangu, CCM hawana ajira ya kukupa. Miaka 56 wako madarakani hao. Miaka mingapi? 56. Halafu anakuambia nakupa ajira. Siku zote uko wapi? Kweli niliwaahidi kama haki yetu itarudi, na inshallah itarudi. 2000 Oktoba haijafika. Sawa sawa. 2000 Oktoba haijafika. Sasa tumesubiri, tuangalieni mbele ya safari. Sawa sawa. Lakini zaidi sisi tunajua kwamba tunaendelea kudai haki sana, lakini kudai haki vile vile kunategemea mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni lazima tusibweteke tukangojea haki, uchaguzi unakuja. Tukipata haki yetu kabla, alhamdulillah rabbil alamin. La hatukupata haki mpaka uchaguzi mwingine, tuwe tayari na sisi, sawa sawa, na sisi tuwe tayari. Nishasema juzi wazi wazi na kila pale nasema kwamba tumewavumilia wenzetu hawa siku nyingi, wakatufanya sisi ni wajinga, tunaoga, hatunaogopa. Lakini nimesema wazi wazi, nishapiga mfundo, sawa sawa. Nisha nini? Nishapiga mfundo. Sasa nalosema ni kwamba wakimwaga mboga tunamwaga nini? Wakija wakawachokozeni, msianze nyie kuchokoza tafadhalini. Lakini wakija wakichokoza, jibuni uchokozi, jibuni uchokozi. Kama mtu atakuja atakupiga kofi la mkono wa kulia, usimgeuzie hata kidogo, mpige gumi atoke pua. Sawa? Kuna mmoja kauliza, je, tume kifupa je? Nimeshasema jamani, watufanyia upumbavu, tume ifutwe. Nye mlale vipi tu? Lazima nchi hii isikalike wakifanya hivyo.
Tunamwambia kabisa Magufuli, tunamwambia kabisa Mabwani, lakini sitaki itokee muda ushapigwa jiwe huko, wewe kwanza kwa Maalim Seif kumuuliza nifanyaje Maalim Seif. Inafanyika jambo fanya hapo hapo na wewe. Usingojee uongozi wa Maalim Seif. Tunamja kawaida yenu, mnangoja Maalim aseme tu kauli. Maalim Seif kashatoa kauli tayari. Kashatoa kauli. Akituchokoza sisi tuwachokoze. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi.
Makamu mwenyekiti wa Zanzibar.